Sababu 7 zinazopelekea mahusiano ya kimapenzi ya mbali kuvunjika. Kwa siku ya leo tutaangalia sababu 7 ambazo zinapelekea mahusiano ya mbali ya kimapenzi kuvunjika. Watu wengi wamekuwa wakishangaa hivi kwa nini mahusiano ya kimapenzi ya mbali huwa yanavunjika? Unakuta baada ya muda, wakati mko karibu, mlikuwa mna upendo kweli wa dhati, mlikuwa mnaishi vizuri sana mpaka mkawa mnapanga siku ya ndoa yenu, lakini baada ya umbali tu kuingilia kati, unakuta labda ukawa umetokea labda umeenda mkoa fulani na mwenzako akawa yuko mkoa fulani. Mwisho wa siku unakuta mahusiano yenu yanaishia kuvunjika. Zipo sababu kadha wa kadha ambazo huwa zinasababisha mahusiano ya mbali ya kimapenzi kuvunjika. Lakini unanisikiliza, kuna uwezekano kabisa mkubwa wa mahusiano ya mbali ya kimapenzi yakawa vizuri na mwisho wa siku mkafanikiwa mkaingia hadi kwenye ndoa. Lakini zipo sababu 7 ambazo kwa asilimia kubwa zinasababisha mahusiano ya mbali ya kimapenzi kuvunjika. Kabla tujaangalia sababu hizo 7 ambazo zinapelekea mahusiano ya mbali ya kimapenzi kuvunjika, ningependa kukumbusha kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kusubscribe chini ya video hii kisha kubonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna kitu kikubwa sana ambacho utakipata. Twende moja kwa moja. Sababu 7 zinazopelekea mahusiano ya mbali kuvunjika. Sababu ya kwanza ambayo inapelekea mahusiano ya kimapenzi ya mbali kuvunjika ni kushindwa kutenga muda wa kutosha kwa ajili ya mpenzi wako. Hii ni sababu ya kwanza kabisa ambayo huwa inapelekea mahusiano ya mbali ya kimapenzi kuvunjika, kushindwa kutenga muda wa kutosha kwa ajili ya mpenzi wako. Tunajua siku zote mapenzi ya mbali huwa yanahitaji attention sana, yanahitaji mawasiliano ya mara kwa mara. Lakini ikifikia hatua mko mbali lakini unakuta unashindwa kutenga muda wa kutosha kwa ajili ya mpenzi wako, hiki ni kitu kibaya sana. Tunajua mahusiano siku zote ni mawasiliano. Kama hakuna mawasiliano, hakuna mahusiano pia. Kwa hiyo hii ni sababu ya kwanza kabisa ambayo huwa inapelekea mahusiano ya mbali ya kimapenzi kuvunjika, ni kushindwa kutenga muda wa kutosha kwa ajili ya mpenzi wako. Unakuta mtu anapotoka labda mkoa fulani kwa mkoa fulani mwingine, unakuta anakuwa analeta visingizio vingi sana. Hata kama uko busy sana na kazi, unautakiwa kutenga muda wa kutosha kwa ajili ya kuzungumza na mpenzi wako. Hiki ni kitu cha msingi sana ambacho huwa kinaboresha mahusiano. Lakini ukiwa unasingizia labda niko busy, niko busy, hata simu sishiki, yani mambo ni mengi. Hii ni sababu mojawapo ambayo inapelekea mahusiano ya mbali ya kimapenzi kuvunjika. Hata kama uko busy kiasi gani, hakikisha unatenga walau dakika chache za kuzungumza na mpenzi wako, kushare baadhi ya vitu, kuzungumza. Yani hakikisha unakuta mtu kwa sababu anasema yuko busy, anadai yuko busy, hapati hata muda wa kuzungumza na mpenzi wake, hapati kabisa hata muda wa kuzungumza na mpenzi wake. Hii ni kitu kibaya sana na ni sababu mojawapo ambayo huwa inapelekea mahusiano ya mbali ya kimapenzi kuvunjika. Ukijiona unajiona uko busy sana, uko kwenye mahusiano, na kumbuka tumesema mahusiano ya mbali ya kimapenzi ni mahusiano ambayo yanahitaji attention sana, lakini pia ni mahusiano ambayo yanakuwa yanahitaji mawasiliano ya mara kwa mara. Hakikisha unatenga muda. Unaweza kukuta eti kwa mtu anasema yuko busy, yuko kwenye mahusiano ya mbali, anasema yuko busy, yuko busy, yuko busy, yuko busy, anakuwa anadai yuko busy sana, anadai yuko busy sana, yuko busy sana. Na unakuta wanawasiliana, yani kwa wiki wanaweza kuwasiliana mara moja, mara mbili, mara tatu, yani mara moja, wiki nzima inapita. Kwa mwezi ukianza kuhesabu unaweza kuwasiliana hata mara 4 kwa mwezi. Anadai kana kwamba yuko busy, hata simu hawezi kushika. Hii ni sababu mojawapo ambayo huwa inapelekea mahusiano ya mbali ya kimapenzi kuvunjika. Kwa hiyo unakuta wewe kama unajiona uwasiliane na mpenzi wako, mpenzi wako yuko mbali lakini hauwasiliani, hamfanyi communication yote, hamuwasiliani kabisa, unadai kana kwamba uko busy. Hii ni sababu mojawapo. Kuwa makini kabisa. Hii ni sababu mojawapo ambayo inapelekea mahusiano ya Mbali ya kimapenzi kuvunjika. Hata kama uko busy, hakikisha unapata muda wa kuzungumza na mwenzako, hakikisha unapata muda wa kuongea na mwenzako, hakikisha. Lakini usipofanya hivyo, hii sababu inaweza kapelekea mahusiano yenu kuvunjika. Lakini sababu ya pili ambayo inapelekea mahusiano ya mbali ya kimapenzi kuvunjika ni kuwa na migogoro isiyoisha. Hii ni sababu ya pili, kuwa na migogoro na mwenzi wako au mpenzi wako isiyoisha. Mnapokuwa na migogoro na mpenzi wako isiyoisha, sababu hii inaweza kapelekea mahusiano yenu ya mbali kuvunjika. Unakuta kila mara mnagombana, kila mara hamuelewani, mnagombana, yani mnakuwa kwenye migogoro ambayo haiishi na mpenzi wako, haiishi. Hamjawahi kukaa chini labda mkaisolve, mkaangalia ni vitu gani ambavyo vinapelekea mkagombana, au kuna changamoto gani ambayo mpenzi wangu ana complain sana na mimi nikaamua kubadilika pale. Sasa kuwa na migogoro au magomvi yasiyoisha na mpenzi wako, hii ni sababu ya pili ambayo inaweza ikapelekea mahusiano yenu kuvunjika. Mnakuta mnagombana mara kwa mara, mnapowasiliana yani mnagombana. Wapo watu ambao wako mbali kimahusiano, yani wako mbali, unakuta huyu mtu mwingine yuko mkoa fulani, mwingine yuko mkoa fulani, au yuko sehemu fulani na mwingine yuko sehemu fulani, wako mbali. Lakini wanapokuwa wanawasiliana, haipiti dakika 10 au dakika 30 wakawa wameongea kwa amani, lazima tu watagombana. Kila wakiwasiliana lazima wanagombana, kila wakiwasiliana lazima wanagombana, kila wakiwasiliana lazima wanagombana. Kwa ile migogoro isiyoisha, migogoro isiyoisha hupelekea pia hata zile hisia za kimapenzi na mtu na zenyewe zikaanza kupungua. Kwa hiyo kuwa na migogoro isiyoisha au magomvi yasiyoisha, hii ni sababu ya pili ambayo inapelekea mahusiano ya mbali kuvunjika. Ni sababu ya pili ambayo inapelekea mahusiano ya mbali kuvunjika, kuwa na migogoro au magomvi yasiyoisha na mpenzi wako. Kama mko kwenye mahusiano lakini mkajiona mara kwa mara mnakuwa mnagombana, mna magomvi, yani haipiti hata dakika 10 hamjagombana. Kama mmewasiliana, mnaanza kuwasiliana, baadaye tu mnashangaa mmeshagombana, mmeshaingia kwenye magomvi. Hii ni sababu ya pili ambayo huwa inapelekea mahusiano ya mbali ya kimapenzi kuvunjika. Lakini sababu ya tatu ambayo inapelekea mahusiano ya kimapenzi ya mbali kuvunjika ni kufanya mambo bila kumshirikisha mpenzi wako. Hii ni sababu ya tatu ambayo huwa inapelekea au inasababisha mahusiano ya mbali kuvunjika, ni kufanya mambo bila kumshirikisha mpenzi wako. Unakuta mtu hapa anaweza akaanzisha biashara pasipo kumshirikisha mpenzi wake. Akaanzisha biashara, akawa anafanya biashara, hamshirikishi, na ikatokea siku mpenzi wako akaja kujua kana kwamba umeanzisha kitu na haukumshirikisha. Unajua mapenzi, watu wanapokuwa kwenye mahusiano, kuna kitu nasema huwa wana share, wanashirikishana baadhi ya mambo, wanaongelea baadhi ya mambo. Sasa ikatokea umeanzisha jambo au umeanzisha biashara, umesafiri, yani haujamshirikisha mpenzi wako. Labda umetoka mkoa fulani kwenda mkoa fulani, haujamshirikisha mpenzi wako. Siku anakuja kupigia, anajua labda uko mkoa fulani, alafu anaambia mimi niko mkoa mwingine, niko sehemu fulani, na hukumshirikisha. Hii ni sababu ambayo inaweza inapelekea mahusiano ya mbali kuvunjika. Kufanya mambo bila kumshirikisha mpenzi wako. Unafanya vitu wewe kama individual. Yaani unaamua wewe kama wewe, unatoka sehemu fulani pasipo kumshirikisha. Unajua watu wanapokuwa kwenye mahusiano, mahusiano ya mbali huwa yanahitaji attention sana, yanahitaji kutoa information sana. Unaweza kumtaarifu mpenzi wako, bwana, sasa hivi bwana niko sehemu fulani, sasa hivi niko sehemu fulani, sasa hivi niko sehemu fulani. Mnakuwa mnashirikishana. Mnakuwa mnashirikishana. Kwa hiyo ukijiona unafanya mambo pasipo kumshirikisha mpenzi wako, hii ni sababu ya tatu ambayo inaweza ikapelekea mahusiano ya kimapenzi ya mbali kuvunjika. Lakini sababu ya nne ambayo inapelekea mahusiano ya kimapenzi ya mbali kuvunjika ni uongo bila sababu za msingi. Unakuta unakuwa muongo tu, unamdanganya mpenzi wako pasipo sababu za msingi, unamdanganya tu. Hii itapelekea siku atakapokuja kujua kuwa unamdanganya, inaweza ikapelekea kabisa mahusiano yenu yakavunjika kabisa. Unakuta mtu unamdanganya tu mpenzi.
Wako. Unafanyaje? Mimi siko sehemu fulani, labda nafanya kitu hichi, kumbe unafanya kitu kinginecho. Kwa sababu za uongo, sio kwa sababu unakuta saa nyingine uko online kabisa. Anatuma message unaziview lakini hau reply sometime. Unakuta labda baadaye anakuja kutafuta, mbona nikutafuta? Hapana, sikuwa na simu. Lakini kwa kiangalia mbona alikuwa ana view hizi status, ana view vitu ambavyo na nani, afu anasema hakuwa na simu, au alikuwa ana view message zangu anasema hakuwa na simu. Wewe uko saa nyingine una chat na watu wengine. Kwa hii ni sababu pia tunasema uongo bila sababu za msingi. Yaani unakuwa unamdanganya tu mpenzi wako. Unamdanganya, kuna moja mbili tatu, kumbe unafanya vitu vinginevyo. Hii ni sababu ambayo inapelekea mahusiano ya mbali ya kimapenzi kuvunjika. Hii ni sababu ya nne, uongo bila sababu za msingi. Unakuwa unamdanganya tu. Hii ni sababu ambayo inapelekea mahusiano ya mbali kuvunjika. Lakini sababu ya tano ambayo inapelekea mahusiano ya mbali ya kimapenzi kuvunjika, kuwa na marafiki wa jinsia tofauti bila kuwekea mipaka. Kuwa na marafiki wa jinsia tofauti bila kuwekea mipaka. Hii ni sababu ya tano ambayo inapelekea mahusiano ya mbali kuvunjika, ni kuwa na marafiki wa jinsia tofauti bila kuwekea mipaka. Unakuta wale marafiki zako, unakuta kama wewe ni mwanamke, unakuwa na marafiki wengi wa kiume, lakini na pia wale marafiki hauweki mipaka. Sometimes mnaweza mkawa mnakuta mnaongea na simu, anakupigia marafiki zako mpaka usiku, mnaongea na simu, mnaongea na wao. Akupigia unaambia nilikuwa naongea na rafiki yangu, nilikuwa naongea na John rafiki yangu, nilikuwa naongea na Hamisi rafiki yangu, nilikuwa naongea na Shabani, nilikuwa naongea sijui na nani. Sasa hiyo ni kitu mojawapo ambacho kinapelekea mahusiano ya mbali kuvunjika. Kwa yule mwanaume, kama ni mwanaume atakuwa anawaza, kwa hiyo huyu atengi muda kuongea na mimi. Kila kupigia nakuta line yako busy, line busy, line busy, line busy. Namba unaipiga inatumika kwa sasa. Kila kipiga kiuliza ulikuwa unaongea na nani? Unasema nilikuwa naongea na Joshua. Yaani yule Joshua nilisoma naye, Joshua. Sasa unakuta hii ni sababu tunasema kuwa na marafiki wa jinsia tofauti bila kuwekea mipaka. Sometimes unaweza kuwa wale marafiki zako wanakupigia hadi saa 5, saa 4, mnazungumza saa 4, saa 5, saa 6, mnazungumza saa 7 na marafiki. Sasa hii inaweza ikapelekea mahusiano ya mbali kuvunjika. Asilimia kubwa ya watu mahusiano yao yamevunjika kwa sababu walishindwa, walikuwa na marafiki wa jinsia tofauti na walishindwa kuwekea mipaka. Walishindwa kuwekea mipaka. Kwa hiyo unakuta labda asilimia kubwa unatumia muda mwingi sana kuspendi time with opposite sex. Friend with opposite sex, you spend a lot of time. Unakujikuta unatumia muda mwingi sana kuwa na marafiki zako wa jinsia tofauti. Unatumia muda mwingi kuliko kutumia muda na mpenzi wako. Hii ni sababu ya tano ambayo inaweza kupelekea mahusiano ya mbali ya kimapenzi kuvunjika. Kuwa na marafiki wa jinsia tofauti bila kuwekea mipaka. Unautumia muda mwingi sana, unajikuta unautumia muda mwingi sana na marafiki zako ambao ni wa mbali. Unatumia muda mwingi sana kuzungumza nao kuliko kutumia muda mwingi kuzungumza na mpenzi wako. Hii ni sababu ya tano ambayo inapelekea mahusiano ya mbali kuvunjika. Lakini sababu ya sita ambayo inapelekea mahusiano ya mbali kuvunjika ni kujiweka katika mazingira ya utata. Kujiweka katika mazingira ya utata. Hapa ninapozungumzia mazingira ya utata, namaanisha unakuta mtu labda unakuta mpenzi wako anakupigia, upo kwenye kelele, anakuuliza uko wapi sasa hivi? Unaambia kuna sehemu nipo. Hiko ni kitu ambacho kinapelekea mahusiano ya mbali kuvunjika. Anakuuliza uko sehemu gani? Mbona hapo kuna kelele? Kuna sehemu tu nimekuja kwenye party tu. Party ya nani? Kuna rafiki yangu tu nimekuja, leo alikuwa na happy birthday yake, kwa hiyo nimeona tu nije kumpa company. Hii ni kitu pia ni kitu mojawapo ambayo kinapelekea au kinasababisha mahusiano ya kimapenzi ya mbali kuvunjika, ni kuwa kujiweka katika mazingira tata. Au ni mazingira tata ambayo yanamfanya anakuwa anafikiria. Yaani uko kwenye party ya rafiki yako, Na unakuta saa nyingine au kumshirikisha au kumwambia labda kuna 1 2 3. Unajua mahusiano ya mbali inahitaji information. Umpatie mpenzi wako information. Bwana, nakwenda kwenye party sasa hivi, rafiki yangu alinialika na siku fulani. Unaanza kumwandaa mapema. Hata anapokuja kukupigia hawezi kuwa na maswali ya namna hiyo. Lakini unajikuta umejiweka kwenye mazingira tata, umeenda sehemu pasipo hata Fomu bwana, uko sehemu fulani. Anapiga simu anashangaa, bwana niko sehemu fulani bwana, kwenye party ya rafiki yangu, unajua bwana nimekuja kumtembelea, yeye alinialika kwenye party, nikaona nije kumsupport. Yatamfanya hayo mazingira tata yatamfanya awe na maswali mengi sana. Imekuwaje ameweza kwenda kwenye mazingira? Au yuko na mtu fulani, au kuna mtu fulani ameamua kutoka naye. Kwa hiyo unakuta ni sababu ambayo inaweza kazua magomvi na mwisho wa siku ikapelekea mahusiano ya mbali kuvunjika. Lakini sababu ya saba ambayo inapelekea au inasababisha mahusiano ya mbali ya kimapenzi kuvunjika ni kukosekana kwa uaminifu. Kukosekana kwa uaminifu. Hii ni sababu ya saba ambayo inapelekea mahusiano au inasababisha mahusiano ya mbali ya kimapenzi kuvunjika ni kukosekana kwa uaminifu. Unakuta uko na mtu kwenye mahusiano lakini yeye anakuchiti kwa muda huo. Anatoka na mtu mwingine, anaweza akalala na mtu mwingine. Mwenzao unakuta labda anajitunza, anafanya hivi, lakini yule mtu mwingine anakuwa anatoka na mtu mwingine. Maana kukosekana kwa uaminifu. Hii ni sababu ambayo asilimia kubwa ya mahusiano ya mbali yamevunjika kwa sababu hii, kukosekana kwa uaminifu. Unakuta mtu saa nyingine anaweza akatoka kaenda mkoa fulani, akifika kule ule mkoa au ile sehemu aliyoko, anaanza mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo anakuwa anawapanga. Wapo watu wengi unaweza kukuta yuko mbali, lakini kumbe pia kule aliko ana mtu mwingine anatoka naye. Na huyu mwingine anaongea naye, anampoza kana kwamba tuko pamoja, you know my life, I love you so much, my hubby, we are together, I pray for you, you know, mambo mengi sana anampoza, lakini kumbe kwa huku anatoka na mtu mwingine. Ni kitu kimoja kibaya sana. Siku ikatokea mwanaume au yule mwanamke akajua kwamba unamcheat, sio mwaminifu, ni sababu ambayo inapelekea mahusiano ya mbali kuvunjika. Asilimia kubwa ya mahusiano ya mbali yamevunjika kwa sababu ya kukosekana kwa uaminifu. Kukosekana kwa uaminifu. Yaani mtu hana ile hofu, amekosa uaminifu kwa mtu wake au mpenzi wake. Hii ni sababu ambayo inapelekea mahusiano ya mbali kuvunjika. Hizo ni baadhi ya sababu ambazo zinapelekea mahusiano ya mbali kuvunjika. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umekipata. Lakini pia kama bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe kwenye video hii au channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media ili kuendelea kupata mafundisho yetu mbalimbali ambayo yatakujenga, yatakusaidia kabisa. Tukutane kipindi kinachokuja na.